Matajiri zangu, kama unahitaji nyumba ya 150,000 kwa mwezi, basi hii usiiache kabisa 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 kabisa. Nyumba nzuri ya kisasa, ni nyumba ya vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko open kitchen pamoja na public toilet. Kila mtu ana mita yake mwenyewe ya umeme ndani ya fensi, mazingira mazuri tulivu, ambayo hata mimea yenyewe inakubali kuota. Sebule yetu kubwa na ya kisasa ndo hiyo hapo unayoitazama. Uzuri wa hii nyumba ina sebule kubwa, si tu kwa kuisifia kama mfanyabiashara, hapana, na mwenyewe si unaiona tajiri. Sebule kubwa nzuri na ya kisasa kabisa, tiles, dirisha aluminium, kioo. Open kitchen yetu ya jiko hiyo hapo. Jiko nalo kubwa, mashallah. Choo chetu hiko hapo kinamaliziwa marekebisho ya mwishoni mwishoni. Kwa 150,000 kwa mwezi unakaa nyumba yenye vyumba viwili, kimojawapo ndo hiki hapa, ukubwa wake unauona. Unapanga vitanda vyako 6 kwa 6. Chumba kingine hiki hapa kikubwa na kizuri, si tu cha kukisifia tajiri ya umekiona. Tiles, dirisha aluminium, kioo ndani ya geti, vyumba viwili vya kulala, sebure, jiko, public toilet, tiles, dirisha aluminium, kioo, Kihonda Mazimbu Road, kibao cha shule. Watu wengi wanalalamika, Bonge mbona wanapost nyumba za Kihonda tu. Sasa si ndio mnazozichukua? Nikiposti za mjini hamchukui. Nikiposti za Kihonda ndio mnazilipia. Sasa hata wewe ungeposti zipi? Hebu tuambie tu kweli, wewe ungeposti zipi?